Utakuwa unakumbuka vizuri, jana ulichezwa mchezo wa pili wa hatua ya makundi wa AFCON 2023 katika kundi F ambalo yupo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Morocco pamoja na Congo na Zambia. Jana Taifa Stars alicheza dhidi ya Zambia, lakini matokeo yalimalizika kwa sare ya 1-1. Taifa Stars ilipata goli la kuongoza kupitia kwa Samuel Msuva dakika ya 11 ya mchezo, lakini goli hilo lilisawazishwa na Zambia dakika ya 89 ya mchezo kupitia Patson Daka kutumia vizuri kona iliyopigwa na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye aliingia akitokea benchi. So leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Chama ameposti picha za mchezo wa jana, ambapo jana anakumbuka kwamba alicheza na timu yake ya zamani au wachezaji wenzake wa zamani anaocheza nao katika timu ya Simba Sports. Kulikuwa kuna Mzamiru, Mohamed Hussein ambaye baadaye alibadilisha naye jezi, kuna Aishi Manula pale golini ambao wote walicheza nao. So leo ameposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, "We Mzamiru wewe." Chama akiwa na mpira kama anapambana kumpita Mzamiru. Lakini nyingine akaposti kwamba ameshamtoka M'Mombwa anacheza na Lusajo. Baada ya kuposti picha hizo, mashabiki wa soka Tanzania wamepokea tofauti tofauti. Kupitia ukurasa wa Instagram, Official Jehan ameandika alama za kucheka, akaandika, jana Mzamiru kakukazia kama vile amchezi timu moja. Da, afu ilitakiwa kutuonea huruma, maana sisi ndio tunakupa maisha. Chama da, umeingia ukasababisha goli, nimelia sana jana. Chama akaja kujibu naye, mimi mwenyewe nililia sana. Kuna mgeni anaitwa My House Studio akasema, nani yuko free tukajiue. Mkombozi Design akaandika, Chama ungepiga nje ile kona, ulikuwa unapungukiwa nini? Mwamba wa Msimbazi top player. Mariam Octavian akaandika, Chama akivili usirudi Tanzania, usha kutengenezea kona kama ile kweli sijapenda. King Swaga akaandika, we jua tu sisi ndio tunaishi na wewe sasa, chezea sifa hizo hizo. Shabi Mondo akaandika, nilikuwa naomba Mungu Kapumbu asifunge, ingekuwa aibu kubwa. Tony Baiza akaandika, naomba Simba kuongezee adhabu maana una heshima, unanyea kambi da. Hussein Abel akaandika, umepigaje hapo? Na alama za mote. Mansimbo Msami akaandika, mwamba mbona ukiwaga Simba upigi kona kama zile? Prima Steve akaandika, ha, ukaamua utuue kabisa isee. Feston Samali akasema, asa ile kona si ungepiga tu hata nje, mwanetu familia, jana nimelia sana. Ibrahim Mroni akaandika, alisaidia kwa mikeka, ni vile tu ujui mzee wa double chance. Hizo ndo baadhi ya comment kuhusiana na mchezo wa jana ambao Tanzania ilikuwa kama inakaribia kumaliza ukame wa miaka 44 wa kushiriki michuano ya AFCON pasipo kupata ushindi wowote katika mchezo huo toka imeanza kushinda, na mafanikio yake makubwa ilikuwa iliposhiriki kwa mara ya kwanza mwaka 1980 ambapo ilimaliza kundi ikiwa na alama moja, lakini katika mchezo wa pili jana wa Zambia imepata sare ya 1-1, hivyo wamepata pointi moja, wamefikia rekodi iliyowekwa mwaka 1980. Kwa ambavyo unaona msimamo wa kundi na performance ya Taifa Stars, unadhani ni timu ipi itaenda hatua ya 16 bora? Morocco, Zambia, Congo au Tanzania? Mimi ni Ramadhani Juma Mlondo, producer wangu ni Edwin Tzadia. Usisahau kutembelea kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo.